Haleluya. Wapendwa wa Mungu, mkono wa Mungu hujaisha nguvu. Mkono wa Mungu una mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Shabakatana mazota rebo blakatana maziata rabakazina rabusha. I declare that in the name of Jesus, any kind of chain, any kind of fetters, any kind of minyororo ilikuwa imeshika maisha yako, leo ikavunjike, leo ikakatike, leo ikasambaratike, na Mungu wako akaonekane. Kama vile Paulo na Sila, minyororo ilikuwa imewaseta mikononi na miguuni mwao, ilikatika. Natamka kwa jina la Yesu, hiyo minyororo inakushikilia kiuchumi, hiyo minyororo inakushikilia kwa maisha yako ikakatike, hiyo minyororo inashikilia mawazo ikakatike, hiyo minyororo inashikilia uhai wako ikakatike katika jina la Yesu aliye hai. Basi kwa sababu ya muda wetu, nataka tuingie kwa neno lake Mungu. Mungu anakuinulia kiwango. Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo. Mungu anakuinulia kiwango. Ningetaka kusema ya kwamba ili Mungu akuinulie kiwango ni lazima utambue yeye. Kuna watu wametambua vitu mbalimbali. Kuna mwingine aliniambia juzi, mimi natambua ugali moto na maji moto. Nikamwambia mimi natambua Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine akaniambia natambua yale yanatendeka Kenya, maana yanatendeka na mtu aliye Kemonda. Nikamwambia mimi natambua Mungu. Sema amina. Nataka kusema ninakumbuka Elia wakati alipewa ujumbe na Bwana akapate kutangaza the ultimatum, akaambiwa ya kwamba enda ambia watu hakutakuwa na njaa ya miaka 3.5 mpaka nitakaposema. Ilibidi Elia ainuliwe kiwango na Mungu, kwa maana ile njaa aliyotangaza ilikuwa ipite na yeye. Nataka kusema wapendwa, ni lazima Mungu hakuinulie kiwango. Hiyo kiwango huko sio kile kiwango Mungu anataka. Ni lazima you admire, ni lazima utake devotional step ili Mungu akuinulie kiwango. Sema amina. Haleluya. Lazima uinuliwe kiwango. Pastor Royce, lazima Mungu akuinulie kiwango. Usipoinuliwa kiwango, wale wanafanya kile unafanya ni wengi. Wale wanataka kusema hautafanya kile unafanya kifanikiwe ni wengi. Lazima Mungu akuinulie kiwango. Whereas it will not be possible. Mungu akikuinulia kiwango, mambo itakuwa sawa. Elia ambaye aliyetoa hukumu, kumbuka alikuwa dunia ile alitangaza hukumu, na hakuna kitu kizito kama nabii wa Mungu hatazame amesema watu wataangamia, wataangamia. Amesema maneno hayo, lakini akumbuke yeye ni mtu. Kwa hivyo Elia akatangaza hakutakuwa na mvua miaka 3.5 mpaka nitakaosema. Ile njaa iliyopiga watu hata kwake alikuwa victim. Sema amina. Lazima uinuliwe kiwango. Whereas when you become a victim, it will be dangerous for you. Sema amina. Na Elia maandiko inasema akawa sasa wakati alipotangaza hukumu, Mungu alimwambia enda Keriathi Jireh, enda ukae mahali pale kuna kisima, nitakupatia maji utayakunywa, na pia nitakuwa na samona, nitatuma mjumbe atakaye kuletea mkate kila siku. Na maandiko inasema ikawa Elia alipotii neno la Bwana akaenda pale Keriathi Jireh na akasubiri. Mungu wa majeshi alikuwa anakunywa maji pale, kisima kilikuwepo, na maandiko inasema Mungu akatuma kunguru ndiposa anje amletee mkate. I am saying, kama utainua kiwango, Mungu akikuinulia kiwango, ile hali inapiga watu wengine, wewe haitakupiga. Mungu akikuinulia kiwango, yale magonjwa yanatatiza wengine, kwako haitakutatiza. Mungu akikuinulia kiwango, ile hali imedhoofisha watu wengine, kwako hautadhoofika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Elia, maandiko inasema akawa sasa anakula, akakula mkate, akakula nyama aliyoletewa na kunguru, na anakunywa maji, na maandiko inasema akaishi. Lakini baada ya muda, sema baada ya muda, nataka kukwambia any prophetic word you give about the human being, Na maandiko inasema ya kwamba ule mtu wa Mungu akawa sasa kizima kimefika mahali kimekauka, na yule kunguru aliyekuwa anapata mkate akawa sasa amesurura, apati mkate na apati nyama. Na maandiko inasema ikawa sasa hakuna option ya vile Elia atafanya. Nataka kusema wapendwa, kama Mungu atakuinulia kiwango, when it comes to that far, it requires the intervention of heaven. Hapo tu ni mbingu itaingilia ikifika mahali pale. Na mahali tumefika nchi ya Kenya, we don't need the intervention ya Umoja wa Mataifa. Hatuhitaji intervention ya Banki Kuu ya Kenya, hakuhitajiki intervention ya Bank of Africa ama Bank of World. Mahali mambo imefika, we need the heavenly intervention. Tunahitaji mbingu ingilie. Naona nakaa nahubiria maroya, ishindwe hiyo katika jina la Yesu. Can you say amen? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa rohoni sio mkavu. Mtu wa rohoni anapokea mambo ya rohoni yakiwa rohoni. Sema amina. Maandiko inasema ya kwamba Elia alipoona hali vile zilivyokuwa, akawa sasa hana la kufanya. Lakini maandiko inasema Mungu aliendea Mungu aliyemwambia aende Kerithi Jiredi, akamwambia sasa Mungu, kisima kimekauka na ndege aliyeleta mkate na nyama sasa aleti, hata tujui kama alikufa mjumbe huo ama kuliendaje. Akamwambia Mungu, tufanye namna gani? Maandiko ya Bwana yanasema Bwana, neno la Bwana likamjilia, akaambiwa Elia, inuka sasa, inuka sasa, enda Sarepta katika mji wa Sidoni. Wapendwa, lazima Mungu hakuinulie kiwango. Wale wamesimama katika ahadi za Mungu, hakujalishi hali unazozipitia, God is going to lift up a standard for you. That is why anasema Isaiah chapter 43 verses 42, akasema adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atatuinulia kiwango na yale mafuriko hayatatugarikisha. Adui atakapokuja kama miale ya moto, Roho wa Bwana atatuinulia kiwango na yale miale ya moto haitatuchoma. Can somebody stand and say, Baba wa mbinguni uniinulie kiwango? Oh my God. Can somebody stand up and say, Mungu wa mbinguni niinulie kiwango. Mafuriko ya shetani, mafuriko ya majini hayatanigarikisha, na mioto ya kishetani haitaunguza watoto wangu na jamii yangu. Keti chini katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi anataka tupige hatua, lakini lazima ukubali uinuliwe kiwango. Ile kiwango huko ndio kinakuletea shida. Siseme amina. Elia angekaa katika Kerithi Jiredi wakati wa siso ya kunguru kuleta mkate na kukunywa maji umepita, lazima sasa aende to another side. Mungu anaelekesha, anapokuinulia kiwango, anaenda uchukua hatua ya maeneo mengine. Kuna maeneo Mungu anataka uende, kuna levels Mungu anataka uinue, kuna viwango Mungu anataka uinue. Wapendwa, kama mambo itakuwa mazito na magumu, raise up your standard, inua kiwango, sema amina. Kiwango hakiinuliwi na watu wamelala. Lazima uingie kwa maombi, lazima uingie kwa intercession, ukapate kumwita Mungu, mkaongee na yeye, naye atakuinulia kiwango. Sema amina. Haleluya. Nasema haleluya. Vile mambo imekaa sasa, ni Mungu akuinulia watu viwango, hatuinulie viwango. Si useme amina. Usipoinuliwa viwango sio rahisi. Elia alipoenda Sarepta kule kwa mke wa Sidoni, maandiko inasema nini? Akakuta ule mke alikuwa anaokota kuni apike mkate, maana yeye ameshaona mauti. Akasema, nimepakisha unga ndogo tu na mafuta mandogo, ya kwamba nikipika huu mkate tutakula na mwanangu, halafu kesho tungojee kufa. Wapendwa, nataka kusema kama utainua kiwango, kuna watu wako mbele wanakuhitaji, kwa maana watakula leo na kesho watangojea kukufa. Lazima uinue kiwango, maana kuna watu wanakuhitaji, ukawainulie kiwango wakapate kusurvive beyond tomorrow. Shakabakata yando sakateria rabosha. Kuna watu ambao wamefika mwisho. Usipoinua kiwango, hao watu watakata tamaa, watafika mwisho Kiwango. Kuna watu already wameshaweka hati ya mauti mbele yao, wamesema hii mkate na hii tutapika, tutakula na mwanangu, halafu kesho tungoje kukufa. Lazima uinue kiwango, maana kuna watu wamesha give up already. Kuna watu wameshaona mjumbe wa mauti already. Kuna watu wameshaweka agano na mjumbe wa mauti already, kwa maana wameona hawana kesho. But I want to say, because he lives, we will face tomorrow. Because he lives, we will face tomorrow. Kwa maana anakuinulia kiwango, sasa tutaona kesho. Kwa sababu anatuinulia kiwango, uoga wa maisha umefika mwisho. Hata kama sasa unaongea nyumba yako ujariba, unauliza sasa itakuwaje? Huyu pastor anasemaje? I declare the God of the provision, the God of the divine provision, the God of the divine provision akakuja kwako. Sio lazima watu waongee, sio labda gavana wako aongee. Hapana, greater than your governor is here. Anakuambia I will release a divine provision. Sema amina. Kuna Mungu wa divine provision. Sio lazima uone mvua, sio lazima uone mawingu. Hata dalili ya mvua ni mawingu ili ujue utavuna. Rasha, hata bila dalili ya mvua ni mawingu, bado Mungu ana divine provision. Sema amina. Kuna Mungu anakutana na mahitaji yetu kulingana na utajiri wako wa utukufu. Kuna Mungu aliye na uwezo wa kukutana na shida zako according to his riches in glory. Sio kwa sababu ya umaskini. God is not meeting your needs according to his poverty, according to how he is poor. No, according to his riches in glory. Mungu anakutana na maisha yako na mahitaji yako kulingana na utajiri wake kwa utukufu. Sema amina. Hello. Nani anaamini? Maana kama waamini itakuwa kwako. Sema amina. Na kama hutaamini itakuwa disaster. Maana watu wengi hawaamini na ndiposa imekuwa ngumu. Kuna mtu ambaye wakati Elia aliamini, maandiko inasema akaambia mama, sasa amini. Hata usipikie mtoto wako kwanza, enda upikie mafuta ya Mungu, enda upikie mtumishi wa Mungu, wewe na mtoto wako itafuata baadaye. Na maandiko inasema alipo become obedience to the voice of God, mama yule alikula chapati wakati wa kiangazi mpaka shetani akaenda wazimu. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuja na analeta unga na analeta kivaro, analeta kavagara. Siseme amina. Ile ambayo inasemekana hiyo ni ya akina wadosi. Hiyo ndio Mungu analeta. Siseme amina. Unajua shida yenu mnaangalia inapitia wapi? Ah, my God. Huyu Mungu sio mwanadamu. Huyu Mungu sio mwanadamu atandanganya. He is a mighty God. Anapoamua kutenda anatenda. Na Mungu haombi ruhusa kwa maprefect, na Mungu haombi ruhusa kwa maraisi, na Mungu haombi ruhusa kwa magavana ili akutendee. God is self-sufficient. Amejaa vyote. Sisi ndio tunakosea, maana tunawaweka wanadamu kuwa kinga yetu. Maandiko inasema ole wake anaomwacha Mungu na kufanya wanadamu kimbilio lao. Maandiko inasema atakuwa kama kamti kanakaa kule jangwani. That Jeremiah chapter 17 verses 5. Ole wake mtu anatumainia wanadamu. Huyu atakuwa kama, yani atakuwa kama nini? Atakuwa kama kamti kako jangwani, kalale desert, kanatafuta maji hakawezi pata. Lakini akasema kubarikiwa ni mtu yule anamtegemea Mungu. Kubarikiwa ni mtu yule ameinuliwa kiwango na Mungu akajua kumtegemea Mungu. Sio sema amina. The moment kanisa la Kristo litajua kutegemea Mungu, mambo yenu ya shida mtaachana nayo kabisa. Hakuna mahali utataja shida maishani mwako, maana Mungu ametosha. Sema amina. Mtambue Mungu kwa maisha yako Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utamtambua Mungu kwa maisha yako, yeye atafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema he is able to meet with our needs exceedingly abundantly, much more than what we pray, according to the power that is in operation in his word. Huyu anaweza kutana na mahitaji yetu zaidi sana kuliko vile tunaomba, kulingana na uweza wa nguvu zake unaofanya kazi ndani yake.
Sema amina. Mungu hahitaji uwezo wa president ili afanye. Mungu hahitaji uwezo wa governor afanye. Hapana, kuna uwezo ulio ndani ya Mungu. There is the power that is inside God. Na hii nguvu iko ndani ya Mungu. Nani ataitambua? Nani ataiendea? Watu ni wagonjwa kwa maana watambui nguvu iliyoko ndani ya Mungu. Mungu ana uwezo wa kuponya magonjwa yote. Kunaye anaweza kutuondolea magonjwa na hata tupiga na magonjwa ya Wamisri. Yeye mwenyewe is a healer. He Jehovah Rapha, Jehovah our healer. And there is no disease that is able to stand against him. Hallelujah. Mtambue Mungu Bwana. Sema amina. Hallelujah. Unajua Mungu alitolewa mahali pake akawekwa kwa magodfather. Watu wakatambua magodfather. Unajua huyu ndiye godfather wangu. Unajua huyu ndiye. Kama mama yeyote ambaye anangojeanga hati bwanake awepo ndiposa apikie wageni chai. Hai, tungekupikia kachai bishop, ni vile baba hayuko. Yaani wewe utapikia mchungaji chai kwa sababu pastor, kwa sababu baba yuko. I'm sorry. Msaada wako utokani hapo. Msaada wako unatoka kwa Yeshua. Yeshua Masia anatoshelesha kila kitu. Wakati mtajua hivyo, utamwambia naye atakutana na mahitaji yako. Utamuuliza naye atakutana na kilio cha moyo wako. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu wengi wamefanya mpaka wamewao Mungu, wamewaabudu kama Mungu. Na ndiposa unaona wengine ndoa hazisimami, maana huyu mtu ulimweka kama Mungu. Badala ya utegemee Mungu na mume akae mahali pake. Let the husband remain husband and let God be God. Munielewi nyinyi? Sema amina. Wakati utamruhusu Mungu awe Mungu, Mungu atakutetea. Si useme amina. Wakati utaruhusu Mungu awe Mungu, Mungu ataonekana hata kwa maisha yako. Hautang'ang'ana. Sema amina. Katika kitabu cha Matthew, Matthew chapter 28. Is it pale hiyo hapo ni 28 ama imeishia 28 ama ni 29? Alisema nini hapo chini? Nisomee hapo. Nisomee hiyo kwanza. Kuna hapo amesema 28, akasema enenda dunia yote, then hapo chini sema. Nisomee haraka Pastor Royce. Soma 28 28. Matthew 28 28. Na usome hapo chini hapo yake. Soma twende.
28 haijafika 28.
Inasema nini?
28 imefika 20.
Inasema nini 20? Hiyo soma hiyo 20.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sikiza hiyo neno. Wewe unaongelea hiyo kutumwa kila mara, lakini anasema na muwafundishe kushika yote na kufundisha ushike mambo haya ya kwamba Mungu anakuinulia kiwango. Maana akasema muwafundishe kushika yote, na akasema wakishika yote, naam niko pamoja nao hata ukamilifu wa dahari. Sitawaacha na wala sitawapungukia. Akasema Ibrania pale 13 hapo 14. Akasema nitakuwa pamoja nao, nitakuwa Mungu wao, sitawaacha wala sitawapungukia. This is God, it's not a man. This is God who is meeting with our needs. Lakini mara nyingi tunafika mahali tunavunjwa moyo, tunakatishwa tamaa, tunafika mahali tunaona ni kama Mungu naye amekuwa wikiri kama sisi, amekuwa wikiri kama mtu ulienda kukopa akakataa kukusaidia. My friend, God is not like your debtor ambaye anakudai. Mungu sio kama yule ambaye anakukopesha akikutukana. God is a giver na ombangi umrudishie. So sema amina. Anakuambia tu ukisha kubariki nitolee sadaka zangu zilizoamriwa. So seme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haise Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, Mungu ako pamoja nasi hadi mwisho wa dahari, hata tuacha na wala hata tupungukia. Kwa nini wapendwa unapungukiwa? Kwa nini wewe unakaa unasononeka kama mwana hana baba? Shida ni nini? Na Mungu amesema nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha wala sitakupungukia. Nani anafanya upungukiwe? Nani anafanya ufike mahali ya kukata tamaa? Nani anafanya ufike mahali uanze kutumainia wanadamu? Kutumania wanadamu kunaleta mtego. Bwana Yesu apewe sifa. When you trust upon men, you are under trap. Na ile mtego utakutega.
Lakini ukitumainia Mungu, wewe umebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata on arrival, hata kabla sijakuja, already umebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee Psalm chapter 73. Oh, hallelujah. Psalms chapter 73. Nisomewe verses 1 to 3. Taenda nikikupea.
Zaburi 73 kuanzia 1. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli.
Nataka uangalie huyu mtu anaamini Mungu, yani ile inaitangwa matuta matuta. Anaamini Mungu leo, anashuka leo, anashuka kesho, anamwamini tena, anaangalia tena huku, anaona kama Mungu hayuko tena, anaacha. Daudi akakuwa na hiyo roho, a man after God's heart thereafter, lakini hakuanza vizuri. That is why I'm saying, hata wewe ijapokuwa hujaanza vizuri, God is going to shape your destiny. Mungu anaenda kukusaidia ukafikia hatima yako. Daudi never began very well, but later he was mentioned by Paul in the book of Acts Apostle, a man after God's heart. How did he become a man after God's heart? He first of all had many shortcomings. Sema amina. Hata sisi tuko hapa kitambo tufikie mahali ya kujua Mungu na kutembea naye, tuna hali ya shortcoming nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna hali ya mambo mingi, excesses nyingi zinatusumbua. Unakuta wewe umepepanisha vitu havivai, unapatwa na high blood pressure, unapatwa na sukari, unapatwa na magonjwa tatanishi kwa sababu ya kutoachilia Mungu. Siuachilie Mungu jamani, allow God. Nasema allow God in your life. Wacha kushindana na vitu, achilia vitu. Pea Mungu nafasi. Give God an opportunity. God is not a man that he can lie. Aliambia pale katika Numbers chapter what? Number chapter 23. Akasema Mungu pale 19, Mungu sio mwanadamu andanganywe, wala sio mwana wa Adamu ya kwamba ataghairi dhambi. Akasema Mungu ni Mungu. Akasema hakuona uchawi juu ya Israeli. Sema amina. God never saw weakness in Jacob. Wakati Jacob amejaa shida zote, amejaa matatizo yote, lakini akasema he never saw failure, he never saw defeat in Jacob. Aliona Yakobo mtu atakamilika. Mungu akikuangalia leo, anakuangalia kesho, anakuangalia na kesho, akuangalia na leo. In case Mungu anakuangalia na leo, hakuna mtu anafaa kupokea baraka hapa. Maana hata asubuhi ulitukanana kabla ya kuingia church. But God anakuangalia na future, vile utakuwa perfected, vile utafanya. That's how God is looking at you. Maana anajua the blood of Jesus will perfect you. The blood of Jesus will shape you. The blood of Jesus will make you the right person ambaye anafaa kuinuliwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nisomee. Hakika Mungu ni mzuri.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli,
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa wale walio na mioyo safi.
kwa hao walio safi mioyo. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotea,
Lakini mimi Daudi miguu yangu ilikuwa karibu na kuteleza,
hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza.
hatua zangu zilikuwa na kupotea njia.
Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna.
Sikiza wewe mpendwa wa Mungu, Mungu ni mzuri kwa Yakobo, ni mzuri kwa Israeli, lakini kwangu mimi najiangalia, nilikuwa karibu kupoteza njia nilipotazama wale weuovu katika kuendelea kwao. Wapendwa, all the time macho yako yatatoka kwa Mungu, uangalie hali, uangalie watu, uangalie vile wanakaa, utatukana Mungu, utaona Mungu havai, because wewe umepoteza focus. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Never lose your focus. Daudi anatoa ushuhuda mzuri pale mbele. Hakika Mungu ni mwema kwa wale wenye haki. Hakika Mungu ni mwema hata kwa Israeli. Lakini yeye anajitoa, anajitenga sasa. Kama yeye sio uzao wa Israeli, yeye ni mzao wa Israeli katika imani. Sema amina. Lakini anajitoa sema, lakini kwangu mimi nilikuwa na Teresa, hatua zangu zilikuwa zinapotea nilipoangalia kuendelea kwa waovu. Si useme amina. Nani alikuambia Mungu anapimanga kukuinua na watu wale wengine? Si useme amina. Nani alikuambia hivyo? Hati lazima Mungu angalie tajiri aliye mkubwa Pipeline Embakasi ili akuinue. La hasha. Mungu hana mtu wa kupimanisha wewe na yeye. Mungu peke yake anakubariki kulingana na utajiri wake Unaona? Ati Daudi anapima viwango na watu wasio haki. Ati wewe unajipima tu na mtu asiye haki alinunua gari jana na sio asiye haki. Na ni mtu asiye haki. Ni mtu asiyetembea sawa sawa na makusudi ya Mungu. Ni mtu hivi karibuni anakujiwa na KRA na achukuliwe vitu vyote maana aliipa. Ni mtu ambaye hatasindikishwa na wanasiasa wenzake, mambo yake imeisha. Huyo ndio unajipima naye. Tuendelee.
Maana hawana maumivu katika kufa kwao,
Sikiza, hata Daudi aliangalia mpaka hao watu wakikufa hawana maumivu. Yaani huyu jamaa siku ile amefika ya mwisho kabisa na ko under supporting machine ndio imemshikilia uhai. Anaambiwa ya kwamba family inaambiwa tafadhali, huyu mtu mahali amefika sasa ni pesa yenu anapoteza bure, ruhusuni tuzime hizi mashini, hiyo uhai uende. Yaani akikufa akufi na nguvu, yaani mashini inafunguliwa polepole tu, inazimwa polepole mpaka roho inaenda ikizima polepole. Hata kukufa kwao hawakufi na uchungu. Sio kama mtu ambaye ni mwenye dhambi anapoenda kwa kila anaambiwa kwamba hali yako iko mahututi, anaanza kurusha miguu hata kabla haijafika wakati, kwa sababu anasikia uchungu wake kwa mbali. Lakini hawa Daudi akasema wanapokufa wanakufa polepole, hakuna mwenye ana uchungu. Tuendelee.
na mwili wao una nguvu.
Na miili yao siku hiyo iko na nguvu sana.
Katika taabu ya watu hawapo,
Katika taabu ya wanadamu hao watu hawapo.
wala hawapati,
Unaona watu mnaojipima nao, watu mnaojipima nao katika taabu za watu hawapo, lakini baadaye unasikianga news tu huyo mtu ameondoka, na wewe unakula sukuma wiki na ugali ya kifaru, au unakuwa na afya mpaka unatoka ukishukuru Bwana. Lakini wao katika taabu za watu wanaonekana hawapo, lakini wamepepa masukari, mapresha. Lakini wewe unamcha Mungu, Mungu akasema amekuinulia kiwango. Sema, oh God, raise my standard. Na Mungu akuinulia kiwango mpendwa. Wache kujipima na watu, ujipime na neno la Mungu. Kama utajipima, jipime na uwezo wa Mungu unaofanya kazi ndani yako. Mungu anaweza kukufanyia zaidi, lakini shida ni wewe unajipima na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee chini.
wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu.
Hata wapati mapigo pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mapigo ya wanadamu hawana, hawapatwi na hiyo vitu. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kile kinafanya Daudi anaanguka? Unaona kile kinafanya Daudi aache Mungu? Unaona kile kinafanya Daudi asikie hawezi tolea Mungu? Ni haya. Watu wengi hata mbele ya Mungu wanakaanga wanasikia bana, mimi hata huyu Mungu ni kama ni joka. Mimi hata sitafanya hiyo tithe, sitoi, maana hata sioni vile inanifanyia. Mpendwa, wacha nikuambie, Mungu adhihakiwi. Apandacho mwanadamu, Mungu ana hiyo formula. Akile utapanda tu ndicho utavuna. Na mtaulizana na Mungu na hata bishana na wewe. Unajua God is a ruler na ni mfalme ambaye amejitoshelesha. Maandiko inasema Daudi akiongea habari yake mahali pengine alisema akinyosha mkono wake tu hivi analisha mataifa. Sema amina. Yaani akiwekewa budget, Mungu anawekewa budget ya dunia nzima. Mpaka yani wale wadudu wadogo Mungu amewekewa budget yake mkononi mwao. Na hata hao wadogo unakanyanganga na mguu bila kujali, wanalishwa na Mungu. Siseme amina jamani. Sasa nyinyi wanadamu mlikosana nini na Mungu? Kama hao wadudu wadogo kama sisimizi wanalishwa na Mungu, na ukipita kwa barabara hata unawakanyanga without your notice, lakini akinyosha mkono mpaka sisimizi wanakula.
Amina.
Sasa wewe mwanadamu ulifanyana nini na Mungu? Ikawa Mungu alikuacha ya kwamba kile unatafuta upati, unaomba Mungu lakini unakuwa na wasiwasi kila usiku na mchana, unagonjeka magonjwa kwa sababu ya wasiwasi. Tumesema unaona nyinyi maroya, useme amina. Nyinyi mko happy. Nikisema kitu wewe ushiki katika ulimwengu wa roho, na hiyo ndio inakusaidia. Nasema pumua. Toa hiyo katika jina la Yesu. Hiyo maroho machafu unaweka ndani, unamezia ndani. Kama nitatoboa hiyo kazi kesho, kama nitaenda tu niambiwe nitaendelea, basi sijui nitaona. Unalala na pressure, unagonjeka pressure. Wewe pona pressure, Mungu akuinulie kiwango wewe. Mungu awainulie viwango. Si useme amina. Haleluya. Si Mungu akuinulie kiwango. Mungu akuinulie kiwango dada. Mungu akuinulie kiwango Wa Mungu, wacha kuangalia wanadamu. Ukitegemea wanadamu umelaaniwa, lakini ukimtumainia Mungu umeinuliwa. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni kuangalia watu. Problem kubwa ni kuangalia watu. Mnaangalia watu, mnajipima na wao. Angalia mambo yako na uweke kiwango kile Mungu wako, maana Mungu alikuweka kiwango hicho na akasema atakuwa nawe. Enda verses 10.
Mstari wa 10. Kwa hiyo watu wake hugeuka huku, na maji yaliyojaa umweza nao.
Ehe.
Nao husema, Mungu ajuaje?
Ehe, unasikia? Hao watu baada ya mambo hayo mabaya wanafanya, huwa wanajiuliza maswali. Mambo yale tulifanya, Mungu anajuaje? Kwani Mungu ana masikio? Kwani Mungu anaona? Naye Zaburi Daudi akasema tena 94 pale chini akasema ya kwamba aliyeweka masikio mahali pake anasikia, aliyeweka macho mahali pake anaona. Sijui Wakristo nyinyi mtafanywa nini? Kama aliyeweka masikio mahali pake anasikia na aliyeweka macho mahali pake anaona, we shida yako ni nini? Siulize mwenzako, we shida yako inakuanga nini wewe? Sasa unakaanga unaomba unasema je, anasikia? Kwani aliyeweka masikio mahali pake hana masikio? Aliyeweka macho mahali pake anaona, anaona yale unapitia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wapendwa, angalia Mungu ana jibu lako. Natangaza siku ya leo, yule unamtumainia hako na jibu lako, yule unamwaminia ako na jibu lako. Hata kama Lazaro wako amekufa na sasa ako kaburini na ni siku ya 4 na hata ameanza kunuka, wakati huyo atatokea, Lazaro wako atafufuka. Sema amina. Sema amina. Haiko late. It is not too late for him. It is not too late for your God. Si useme amina. Nakumbuka siku moja Brandon akiwa chini sana amegonjeka. Yeye anakuja hapa ananiuliza, Pastor, unaonanga kama nitapona? Ni vile nilikataa tu kumuuliza, na ulikuwa unakuja hapa nikufanyie nini? Lakini saa hiyo mtu akiwa mgonjwa huwezi kumjibu hivyo. Nikamwambia wewe, alikuwa anaitwa na pastor the only man who defeated a dead lion. Alikuwa the only man who conquered a dead lion. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Devil is a defeated fellow. Na alikuwa anaambiwa na pasa, huyo unaogopa simba mwarara alishindwa kitambo. Alikufa kitambo. Hana mamlaka juu yako. Today is a gentleman. After two operation. Operation mbili. Na hebu simama. Na ako sawa. Wewe unaona kama ako na shida? Ako sawa. Simwambie Mungu pokea utukufu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. What am I saying? Wacha kuangalia watu. Wacha kusikia ripoti za watu. Sikia ripoti ya Mungu aliyekuita. Sikia ripoti yake. Ripoti yake inasema nini? Hawa wanauliza, kwani Mungu anasikia? Kwani Mungu anaona? Aliyeweka sikio mahali pake anasikia. Aliyeweka macho mahali pake anaona. Na huyo ni Mungu, ananiona. Na ananiona vizuri sana. Na anajua mahitaji yangu na atakutana nayo kulingana na utajiri wake wa utukufu. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbukanga wakati wa corona, wakati kulifungwa na kukakuwa Kristo sasa hata wafanyi biashara walete tithe, walete sadaka na kile wanapata ni kidogo. Nikamwambia Pastor Mwangi, huyu aje niwaambie, msipoinuliwa kiwango leo ndio mtajua wa Kristo mnaohudumia. Nyinyi mtafungiwa manyumba na mtakaukiwa na mtaishiwa, lakini Mungu atatenda kwa njia yake. Kwa mara ya kwanza nikaambia Mungu, kuna neno Mungu alinipatia. Hebu nisomee hiyo kabla tuja, nani atatusomea hiyo? Pastor Sam, nisomee hiyo katika kitabu cha First Peter chapter 5, unisomee hapo verses 5, 6, 7. Nisomewe kwa haraka. Na kama Roisi uko hapo pia unaweza soma haraka tu, hakuna shida. Katika jina la Yesu. Kama uko hapo. Bwana Mungu akaniambia, akanikumbusha neno walioniambia siku aliponiita. Wapendwa wa Mungu ndio nawaambianga Bwana, Pastor Maina, Pastor Mugendi, Mungu akikuita, muulize amekuita ufanye nini? Muulize unataka niende nifanye nini?
Na umuulize, na pia Mungu nakuuliza hivi, kikiumana nitafanya nini? Nitaangalia wapi? Kikiumana kutaendaje? Maana kuna mahali inafikanga vitu vina change, vitu vinabadilika. Na si ati Mungu amekuacha, vinabadilika. Mungu ainue imani yako. Sema amina. Tukaongea na Mungu aliponiita akaniambia, hii ndio neno nimekupatia, nisomee. Soma Royce, uko na microphone. Acha pastor.
5 verse 5 verse 5 verse 6, maandiko yanasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati ufaao.
ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake,
Tuendelee.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye Mungu anashughulika sana kwa ajili yenu.
kwa maana yeye hujishughulisha sana.
Mungu aliponiita aliniambia hilo neno. Mimi nakwambia nyenyekea, we pastor, nyenyekea. Apostle Timothy, nyenyekea chini ya mkono wangu ulio ndani. Nyenyekea, nyenyekea wewe mkononi mwangu. Na wakati ufaao nitafanya mambo yangu. Akaniambia huku ukikaa katika maishani, ukikutana na fadhaa, ukikutana na mateso, nitwike fadhaa zako, maana mimi Mungu niliyokuita nashughulika sana kwa ajili yako. Hakuniambia washirika watashughulika sana kwa ajili yangu. Aliniambia yeye ndiye anashughulika sana kwa ajili yangu. Ikafika sasa tunafanya ibada kwa mitandao, tunaweka watu 15 ndiposa tupige ibada. Mambo ni mazito. Kuna kanisa ya kulipwa ngiri 30, kuna nyumba ya pasi ya kulipwa ngiri 20, kuna nini hai. Na wakati huo mambo haiendi. Nikaambia Mungu, wewe uliniambia ikifika hapo nikutwike fadhaa zangu, kwa maana wewe Mungu unashughulika sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ya kwanza Mungu akafanya jambo. Jamani, nilihudumia, akakuja akajiwa na NGO, akapelekwa mpaka Asia, akapelekwa kule kwa Wahindi. Alikuwa anafanya kazi huko. Akawa akikaa tu akanipigia simu, akaniuliza, Apostle. Nikashindwa ni nani, namba ni ya kigeni. Akaniambia, nikamwambia, we nani? Akaniambia mimi ni fulani. Mimi ulinihudumia ukanifanyia ibada. Immediately baada ya ibada nilipelekwa Asia, na huku mambo sio mbaya. Huko kwenu kuna uzito naelewa, lakini huku sio kubaya. Lakini nipatie namba iliyo mzuri yako, nitakuwekea kitu, na kila mwezi nitakuwa na kusapoti kulipa hiyo nyumba. Siku hiyo alinitumia, alinisukumia kwa simu yangu 50K. Sio sema amina. Akaendelea kufanya vile alisema, kila mwezi anasukumia sometimes 15,000, tumia 10 naongeza nalipa nyumba. Nikaendelea tu nasaidia na wengine. Baada ya mambo ikawa ni kama yeye sijui kuliendaje, msaada ukakuwa kwake umekatika. Mungu alifungua mlango, mimi nikatolewa hapa Kenya nikaingia Kongo Kisangani, nikapiga injili huko miezi ngapi? Bwana Mungu akakuja. Nilikuwa nasituma nikiwa kule. Lipa nyumba mama. Kula na watoto. Suseme amina. Haleluya. Suseme amina. Mtwike fedhea zako, mtwike fadhaa zako. Yeye anashughulika kwa ajili yako. Wacha kuangalia wanadamu, wacha kuangalia watu walio na nyama na damu. Trust in God. Do not lean on your own understanding. And in everything that you are doing, put that God first. Mwekeni Mungu mbele na Mungu atawatetea. Haleluya. Naongea na mtu jameni. Naongea na mtu hapa. Am I talking to somebody? Maana wapendwa, tunakosa kwa sababu ya kuachana na Mungu tuangalie wanadamu. Kwa sababu ya kuachana na Mungu tunafanya vitu vyetu. Trust in God. Si useme amina. Haleluya. Si useme haleluya. Mambo iliendelea hivyo, corona zikaisha na tukapika na tukaendelea. Na hata kanisa halikufungwa, zingine zilifungwa, lakini hii Mungu aliishikilia. Kwa sababu gani? Aliniambia nimtwike fedha. Naye akashughulika. Sio seme amina. Inua mkono wako, sema kuanzia leo, Mungu nisamehe kwa kuwa ndumakuwili, nashika hapa nashika pale, nisamehe, nisaidie leo kukutwika fadhaa zangu, maana wewe Mungu unanishughulikia, unashughulika kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa Mungu ako upande wako. Paulo akawa siku moja Ameangalia vile Mungu alivyo, akasema tuseme nini kwa mambo haya ndugu yangu? Tuseme nini kwa mambo haya ndugu zangu? Romans chapter 8 verses 20 pale, is it 5 kuendelea juu. Akasema tufanye nini? Akasema ikiwa Mungu hako upande wangu, nani atakuwa kinyume changu? Mpendwa wa Mungu, wewe ndio unakasirishana na huyu Mungu. Kama ako upande wako, hauhitaji mtu akukusukuma mahali. Unahitaji yeye tu akupeleke. So sema amina. Mkono wake Mungu umetosha kukupeleka mahali unafaa kuwa. So sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Shida tuko nayo kubwa ni kwa sababu tumekataa kukaa kama vile Mungu anataka. Let us live as the scripture says, na Mungu hatatuacha na Mungu hatatupungukia. Watu wamekuwa akina Isaia wakati wameona njaa. Isaia wakati alipatwa na njaa, kukaingia njaa katika nchi, alienda kwa kazini yake anaitwa Uzia. Maana Isaia na Uzia walikuwa cousins. Sasa na cousin alikuwa mfalme na huko kulikuwa na chakula. Akaenda kwa ikulu akakulange kule akiwa nabii. Akatabiri vitu vyake, akatabiri mpaka wakati Mungu alikuja. Maandiko inasema mpaka mwaka ule ule Uzia alikufa, ndipo Isaia alimuona Mungu. Wapendwa, until you are Uzia ambaye umeshikilia kama Godfather, you die. That is the moment you see your God. Hautaona Mungu kama unatumainia wanadamu. Hallelujah. You always see God wakati wanadamu wote wamefika mwisho. Mi si mara ya kwanza kuona nikiachwa mahali. Unasema watu wengi wanasema kuachwa kwa mataa. Ulikuwa unaona una watu lakini umeachwa kwa mataa. Uko pale unauliza fanye nini? Nena nauliza Mama Elisa tufanye nini hapa? Akaniambia kwani ukumbuke vile Mungu alikuambia mtwike fadhaa. Yeye anashughulika, enda kwake. Si useme amina. Naenda kwake namwambia Mungu, si ulisema nisamee kwanza kwa kuwa na doubt, lakini sasa ninakutwika fadhaa zangu, wewe unashughulika. Na Mungu kwa uwezo wake anainuka, anafanya yale ambaye aliahidi. Maana aliahidi sio mwanadamu. God is not a man that he can lie. Kitu kimoja Mungu hatawahi fanya, Mungu hatawahi ongea uongo. Kitu kia pili Mungu hatawahi fanya, Mungu hatawahi badilisha nia juu yako kwa sababu umemwamini. Sema amina. Alibadilisha kwa sababu ya wengine, maana walimwamini baadaye wakaanguka. Lakini kama unazidi kumwamini, God will not change mind about you. And I declare in the name of Jesus, God is not changing his mind about you. So sema amina. Mungu atabadilisha mawazo juu yako, anaenda kufanya jambo. Sema amina. Happy Father's Day. Yeah. Happy Father's Day. Fathers, I salute you. But you must be great. Ni lazima mkubali kuwa great na msimame Mungu aonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema Daudi alizidi kuona mambo yasiyo ya kawaida. Ukisoma 13 uende 17 to 19. Okay.
13. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure.
Sikiza. Kuna mahali watu wanafika wa mcha Mungu wanasema nimejitakasa bure. Daudi akasema hakika nimejisafisha moyo wangu bure. Utakaso wote nimekuwa nikijifanya nao, kumbe ni kitu bure. Kuna watu wamefika hapo, nimeokoka bure, afadhali hata singeokoka, maana hata wale hawajaokoka they are not better than you. That is a lie of the devil. Daudi alisimama akasema nimejitakasa bure, nimekaa msafi mbele ya Bwana bure. It is not in vain. Mwambie mwenzako it is not in vain. God has to compensate you and the time is coming. Time haiko mbali, Mungu anaenda kukucompensate. Miaka iliyoliwa na barare na mandumandu, jeshi la uharibifu, miaka iliyoliwa na ile wadudu wabaya, Mungu atakuregeshea. God is God of restoration. Na anakuregeshea. Wamcha Mungu mara nyingi wanaonekananga kama wameachwa. Wacha nikwambie, hata Mwokozi Yesu, maandiko inasema alipokuwa pale msalabani amepigiliwa taji ya miiba ile ya Jerusalem thorns, ile ambayo unadungangwa inafanya brandi na clot. Akakiwa amedungiwa hiyo, akadungwa mkuki kwa mbavu Na misumari amepigiliwa miguu na ako pale analia Eloi Eloi lama sabakithani, hana mtu wa kumsaidia. Maandiko yanasema alikaa kwa watu ni kama mtu amepigwa na Mungu. Useme amen. Kwa watu alionekana kama mtu amepigwa na nini? Lakini maandiko inasema alipigwa kwa sababu ya uponyaji wetu. Adhabu ilikuwa juu yake, juu ya kichwa chake kwa sababu ya dhambi yetu, na kwa mapigo yake sisi tumepona. Hiyo ilionekana kwa wanadamu kama Yesu ameonewa, kama Yesu amechukiwa, kama yeye amepigwa, ilikuwa ni kwa faida yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wakati inakanga inaonekana kama pastor ameachwa, ni kama pastor ako alone, ni kama pastor ana mtu anaweza kumtetea, but God is there. Mungu anamwachilianga kwa muda tu watu waongee, lakini baadaye Mungu aregeshe neema yake, Mungu aregeshe uweza wake, maana wajapitana, yeye na Mungu wake wanapatana. Sema amina, si useme amen. Haleluya. 17.
17. Hata nilipoingia katika patakatifu
Na hapa ndipo Daudi alielewa mambo. Hata Daudi alipoingia katika patakatifu pake, shinda uko nayo ni kukataa kuinua kiwango. Daudi alikuwa viwango vya chini, lakini mambo yote akasema, hata nimejitakasa bure, hata nimefanya usafi wa moyo bure, nimekuwa na Mungu bure, wokovu wangu ni bure. Lakini maandiko inasema alipoingia katika patakatifu pa Mungu, alipotembea mahali pa sanctuary yake Mungu, akaona mwisho wao. Endelea chini.
nikautafakari mwisho wao.
Nikautazama mwisho wa wale nilikuwa najilinganisha nao, nikatazama mwisho wa wale nilikuwa nafikiria wako better, nikatazama mwisho wa wale nilikuwa naona wako afadhali. Akaona nini?
Hakika wewe waweka kwenye utelezi,
Hakika Mungu amewaweka kwa mahali terezi,
waangusha mpaka palipoharibika.
wanatereza, wanaanguka mpaka kwa shimo la uharibifu.
Namna gani wamekuwa ukiwa
Sasa akasema, Gai, kwani kwa namna gani hao watu wamekuwa ukiwa? Ninawatafuta siwaoni. Listen to me, children of God. Wacha kujipima na watu, wacha kujiweka kwa viwango vya watu. Allow God to raise up a standard for you. Hallelujah. Ruhusuni Mungu awainulie kiwango. Ruhusuni Mungu awainulie kiwango. Kiwango cha wanadamu kinashusha, lakini kiwango cha Mungu kinainua. Hallelujah. Kwa haraka. Ya, kwa haraka, nataka kwa haraka sana. Point number 1, tunasema ya kwamba you must have a focus. You must have a focus. Hebrews chapter 11, 38 to 40. Hallelujah. Tusome hapo kwa haraka, hizi ni pointi tatu tu. You must have a focus katika yale Mungu amekuitia. Wacha kuangalia watu. Sasa nataka pointi hizi ile tuziweke kwa maanani. Namaliza sasa kwa jina la Yesu. I have borrowed your time kidogo, lakini nataka sasa tumalize. Nisomee kwa haraka. Hebrews chapter 38, chapter 11, 38 to 40. Maandiko inasema nini?
Maandiko yanasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao
Watu ambao, yani wale watu Mungu anapigania na anatetea, hata ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ulimwengu haukuwaona kama wanavaa chochote kwao, lakini
walikuwa wakizunguka zunguka
walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika, wanatembea hopeless life, wanaonekana hawana kitu, wakitembea nyikani, milimani, wakienda kuomba,
katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
na katika mashimo ya nchi na mapango, huko ndio walienda.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa
Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ile ahadi waliahidiwa.
kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia
Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kikubwa,
kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamalizwe pasipo sisi.
ili wao wasije wakatumainishwa wakapewa kabla ya sisi kupewa. Wapendwa, maandiko inasema, lakini hata katika hali hiyo walikufa wakiwa na focus. Walikufa wakisubiria kile waliahidiwa. Ni yao sasa. Lakini wewe, Mungu alisema hakika ahadi za Bwana hazivunjiki. Kwa hivyo ahadi Mungu alikuahidia atatimiza. Zile unatimiziwa hapa dunia hii, your hundred portion. Maana mtumishi mmoja anaitwa Yohana aliuliza, sisi tuliacha mambo yote, tukajikana imani yetu, tukakataa dunia, Jitenga na dunia, tukaacha uovu ili tukutumikie, tutapata nini? Akaambiwa Petero, hujauliza vibaya. Walioacha vyote walivyo navyo, mali zao, wake, nyumba, mashamba, magari, kwa ajili yangu katika uzima huu watapewa mara 100, na ufalme ujao watapewa uzima wa milele. Siuitishe your 100 portion bwana. Itisha your 100% my friend. Hiyo 100% ni yako, ni guaranteed of the face of the earth. Hapa duniani utakula 100%, na ukivuka hapa utapewa uzima wa milele. Have a focus. Point number 1, ambia mwenzako have a focus. Hawa walikuwa wanazunguka milimani, mabondeni, wanapita nyikani wakiona shida, lakini they were focused. Hawakupoteza tumaini lao, waliangalia mwenye aliwaita. Maandiko yanasema they look at the architect and the builder who was God himself. Walimtazamia ambaye alikuwa mwenzi na mjenzi ambaye ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye alikuwa mwanzilishi, aliweka plan ya ile mambo na yeye ndiye alikuwa mkamilishi. They were focused to him. Hawakuangalia mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ni wa ahadi. Kisoma Ufunuo chapter 9, hao ndio walienda wakakaa pale, ambao wakakaa katika pale mkononi mwa Bwana wa kuume. Na maandiko inasema wakawa siku moja wakauliza, Baba, ni mpaka lini? Duniani kule watu walitucheka, watu walitudhihaki, ni mpaka lini tutakaa hapa tukilia na tukiomboleza? Mungu, maandiko inasema kwa kuwapenda alichukua kila nguo nyeupe, kila moja akaitanda juu yao, akamwambia subirini, kuna wandugu duniani watashinda vile mlishinda, na mtaenda kukabidhiwa taji zenu pamoja. Sio seme amina. Hakuna waste kwa ufalme wa Mungu. Point number 2, always have a purpose. Have a purpose of what you want. Ni nini unataka? Ni nini unataka mpendwa? Katika ufalme wa Mungu, what do you want? Shida yenu wengine mnakaa mkilalamika. Malalamiko ni mengi kuliko kumwambia Mungu kile mnataka. Dada anakaa tu, kwani Mungu uliamua tu ni dada fulani utabariki? Kwani iliamuliwa tu ni yeye? Shida yako ni nini na wewe? Si wachane na huyo. Si Mungu alimuumba, si anaacha naye? Si ndiye anajua vile atafanya naye. Wewe umemwambia Mungu kile unataka. Have a purpose. What do you want? Bwana asifiwe sana. Unataka Mungu akufanyie nini? Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nehemiah chapter 4 verses 14. Haleluya. Lakini nisomee kwanza 6. Nehemia chapter 4 verses 6 alafu uruke 14. Wapendwa, watu walikuwa na focus. Wajamaa waliokuwa na Nehemia alipopewa ruhusa akajenga ukuta wa Yerusalemu. Shida mlio nao watumishi wa Mungu wengi hapa, waimbaji, intercessor, wachungaji, ministers, chairman, secretaries, treasurer. Shida yenu kubwa mko nayo, mnapoteza purpose. Purpose yenu ni nini kwa hii kazi? Unaona kama unafanya bishop afurahi, unafanya Mungu aliye juu hakutazame na akujibu maombi yako. Hiyo haina amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akiona atafanya. Soma.
Basi tukaujenga ukuta,
Basi tutaujenga ukuta,
nao ukuta wote ukaunganishwa
na ukuta wote ukaunganishwa
kiasi cha nusu ya kimo chake,
kiasi cha nusu ya uso wake, ama
kiasi cha nusu ya kimo chake,
kiasi ya nusu
ya kimo chake.
ya kimo chake. Yes.
Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya nini? Wa kufanya kazi. Kuwa na moyo wa kufanyia Mungu kazi. Kuwa na moyo wa kutumikia Mungu. Kuwa na moyo wa kusupport the work of the ministry. Kuwa na moyo wa kusupport as a partner. Kuwa na moyo wa kusupport kwa vikundi ambavyo tunatafuta ya kununua uwanja. Kuwa na moyo wa kutoa sadaka zako. Kuwa na moyo wa kutoa tithe yako. Kuwa na moyo wa kusupport. Have a purpose. Sema amina. Haleluya. Tuendelee.
Lakini ikawa Sanbalati
Ruka sasa 14. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
14.
Hiyo ndio ninaambia Mungu nipe moyo wa kufanyia Mungu kazi. Omba vizuri. Ambia Mungu nipe moyo wa kukufanyia kazi. Haya, soma haraka.
Nikatazama nikaondoka,
Nikatazama nikaondoka.
nikawaambia wakuu na masehe
Nikaambia wakuu na mashehe
na watu wengine waliobaki,
na watu wengine waliobaki, msiogope,
msiwaogope, Msiwaogope, mkumbukeni Bwana
Msiwaogope, mkumbukeni Bwana. Ndio nasema mtambueni Mungu, mkumbukeni Mungu wenu, kumbusha Mungu yale unafanya. Unajua sasa hata watu wengine hapa huna kitu unaweza kumbusha Mungu. Wakati umesetwa umefinyika, hakuna kitu unaweza ambia Mungu. Mungu nikumbukie partner, nalipanga hiyo kanisa, kwa nini nyumba ilemee? Mungu shuka, fanya jambo. Mungu atafanya kwa sababu unafanya. Sio useme amina. Lakini wewe unakaanga pale tu ujali, wewe ujali ni ukuje tu ubarikiwe na uondoke. Time has come. Fanyia Mungu kazi. Sio useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee.
aliye mkuu mwenye kuogofya,
Aliye mkuu na mwenye kuogopa,
mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu.
ukawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Wakati unafanyia Mungu kazi, hao watu wote unawapigania, watoto wenu, ndugu zenu, dada zenu, wake zenu na familia zenu. Sio wewe peke yake unatetewa. Unapofanyia Mungu kazi hapa, hata kule nyumbani hauoni, Mungu anafanya kazi huko. Mungu anapigania ndugu zenu, anapigania jamii zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho za mauti zinatumwa, Mungu anawafati. Anasema, you premature death, don't touch this family. Pass over. Inarukishwa inaenda. Haifiki kwenu. Kwa sababu kuna kazi unafanya hapa. Mungu hataki akupe mishipa. Hivyo niliambia Mungu mwaka huu, mimi Mungu usinipe mishipa, nipe pesa ya kukutumikia. Si useme amina. Wapendwa, lazima uwe na purpose mbele ya Mungu. Kile unataka kumfanyia na umfanyie kwa moyo. Kazi ya Bwana bila kusukumwa wala kulazimishwa jamani. Kazi ya Bwana.
Tuifanye kwa moyo bila kusukuma wala kulazimishwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kazi ya nani? Ya Mungu, ya Mungu aliye hai. Uifanye, wacha kusukumwa, jitolee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. So hapa tunaambiwa Nehemiah alipick the men of excellence, watu ambao walikuwa super, watu walikuwa ngangare, watu walikuwa tayari kufanya kazi. Walifanya kazi na mkono moja na mkono mwingine walishika silaha, maana kulikuwa na opposition. Sema amina. Angalia mazingira ambayo hawa watu walifanyia kazi. Walikuwa sio ya kuridhisha, lakini kwa sababu waliamua watumikie Mungu, Mungu aliwasaidia. Walifanyia mazingira magumu na mazito, lakini waliamua watumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuwa na purpose na focus, you must be determined to accomplish the assignment. Lazima ukuwe determined. Lazima uamri, ukuwe na determination ya kwamba kile kitu kimewekwa mbele yangu ni lazima nitakishinda, ni lazima nitakikumbatia. Paulo akasema, maana mengine hatutasoma, lakini utaandika Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 24 kuteremka chini. Maandiko inasema, Paulo akasema, kama mrusha ngumi, mama mwanabondia ondari, ninaporusha ngumi yangu situpi kwa hewa, ninalenga something. Akasema kama mkimbia mbio ambaye aliye na determination, I am looking forward to the mark of perfection. Siangalii hapa naanza, siangalii wale tuna compete nao. Mtu yeyote uangalia wale pande na pande wana compete nao ushindwa, lakini mwenye uangalia the mark, the finishing point, anapata victory. Be determined to see the finishing point. Hallelujah. Be determined to see the finishing point. Mungu ametuita to finish well na to finish victorious. Sema amina. Sio kutuambia hapa hata kama sikushindwa sana nilikuwa namba 4. No, lazima ufikie the mark. Uliza mwenzako the mark. Mwambie mwenzako, wewe ndugu, the mark. Wacha kuangalia na wacha kuwa determined. Let up determination towards the mark, the finishing point. Utamaliza namna gani? How will you finish it? How will you finish the journey? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ni lazima mambo hayo matatu tuyaweke maanani kama tunataka tukapate kufikia ile urithi Mungu ametuambia. Mungu anatuinulia kiwango Na ili akuinulie kiwango lazima uwe na focus, na ili akuinulie kiwango ni lazima ukuwe purposeful. Na kama unataka kuinua kiwango, you must have determination, looking to the mark of perfection. Tusimame mbele za Bwana. Nataka umwendee Mungu leo katika jina la Yesu, ukamwambie Mungu, mara nyingi nasikia kukata tamaa, mara nyingi nasikia kuvunjika moyo, lakini leo nimeamua kuwa focused, nimeamua kuwa na purpose, nimeamua kuwa na determination, nikafikie malengo ulioniitia. Inua mikono yako as a sign of surrender, mwendee Bwana, mwambie Bwana wa majeshi, nimekubali sasa Baba, ukanitetee Baba, ukanipigania. Kuna mtu Mungu anainua, ulikuwa una struggle, ulikuwa unasumbukia mahali pamoja. Mungu ameamua akatende jambo kubwa. Mungu ameamua akatende jambo la ajabu. Mungu ameamua akathibitishe neno lake juu yako. Mungu ameamua akathibitishe uweza wake juu yako. Rabashoka baganda. Baba, kwa jina la Yesu, angalia huyu dada, ako na focus, ako na determination, ako na purpose, anaangalia malengo yake to the finishing point. Leo naachilia neema yako Baba, ndio hiyo neema yako Baba ikaingia ndani yake. Rabazoka hii asha tayari raboskataya. Baba, naachilia neema yako sasa kwa huyu mpendwa, ako na focus, ako na purpose, ako na determination, ana look forward to the finishing point. I declare now, look forward to the finishing point. Kuna mtu anaangalia the finishing point. Baba, tembea, fungua macho ya huyu. Ninaona macho ya wengi ndio ilifungika, macho yakafunguke, ukaone sasa the finishing point, macho yakafunguliwe. Naona watu kama 10 macho yao yanafunuliwa, walikuwa naona kama giza giza, lakini sasa unaona, unafunguliwa macho ili ukaone the finishing point, ukaangalie katika the finishing point, mwisho wa resi yako. Rabagamashaka rabakamasotaya. Baba, achilia upako sasa juu ya maisha yao, baada ya kufungua macho, achilia upako, upako juu yao, wakamalizie safari, wafikie malengo yao, wafikie ndoto yao, wafikie kibali chao, wafikie neema yao. Roho Bwana, tembea, tembea juu yao, tembea juu yao, tembea juu yao, tembea juu ya huyu, tembea juu ya huyu Baba. Roho ilikuwa inamnyima asikuwe na focus, leo naiondoa. Pepo lilikuwa linasimama linazuilia malengo yake, leo tunaikamata. Kuna